Tena anasema mkishika yote aliyowaamuru, amesema atakuwa ni adui wa adui zako na ni mtesi wa kutesao wewe, ili mradi umesikiliza sauti ya Mungu. Na ndio maana Yesu anasema ukisikia sauti yangu hata roho, fungua moyo wako, nitakaa ndani yako siku zote za maisha yako, nitakushika mkono wa kuume, kamwe sitakutupa gizani, kwa sababu Mungu ni nuru. Giza na nuru huwa havifuatani hata siku moja. Haijalishi watajipanga watu mbele yako, kama ni wachawi usiku wa manane, Mungu anasema yeye atakuwa ni adui wa hao adui zako, ili mradi umekubali tu, kukubali tu kukombolewa kwako, maana usimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Na amesema atahakikisha unafika kule ambako Mungu amekuahidi. Wewe kaa tu ndani ya kusudi la Mungu, wala usiogope, kwa sababu anasema amekuita katika haki, tena anakujua kwa jina lako, atakushika mkono wa kuume ili usitikisike. Tena anasema ukipita hata kwenye maji mengi hayatakufurika kama Petro. Ukitaka kuzama, Mungu anasema atakushika mkono wa kuume, atakunyanyua tena, utasimama. Ndio maana Daudi anasema maadui njia zao ni giza na ukungu, wanapapasa hata kama mchana, lakini yeye anasema hata nikitaka kuanguka nitainuka tena, kwa sababu nimemjua Mungu aliye hai. Haijalishi Ayubu alipitia mateso mengi, akasema hata kama ngozi yangu imeharibiwa, hata kama mwili wangu una mapele, sitaogopa lolote. Mungu atabaki Mungu, lakini bado hata nikiwa sina mwili, bado Mungu nitamuona tu tena kwa macho yangu, kwa sababu Ayubu anasema mwanamume aliyezaliwa na mwanamke kuishi siku zake sio nyingi, zimejaa tabu siku zote, hakuna amani yoyote kwa mwanaume. Zaidi sana lazima umpokee mfalme wa amani, lazima upokee mfalme wa amani. Na ndio maana Yesu alipomkataa Wayahudi, Yesu akawageukia mataifa, akageukia mataifa wa kawaida tu kama akina Petro, mpaka Wayahudi wanashangaa wakasema, sikiliza niwaeleze, sikia, watu hawa elimu wametoa wapi? Kwanza tunafahamu hawajasoma hata darasa la kwanza, hata elimu hawana, wametoa wapi? Lakini mtu mmoja akainuka akasema, sikiliza, watu hao kwa sababu walikuwa na Yesu, na ndio maana mnaona, ndio maana Wayahudi wakasema ni kweli, ishara nyingi wamefanya, hatuwezi kukataa, miujiza tumeiona, lakini jina hili la Yesu lisije likaenea mbele yao. Lakini Mungu akazidi kutukuzwa siku zote za kina Petro. Ili mradi tu umekubali kuketi ndani ya kusudi la Mungu, ataagiza malaika, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye mwamba. Anamwambia Petro, juu ya huu mwamba nalijenga kanisa langu mimi mwenyewe, hata milango na malango ya kuzimu.